Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu tusali novena kuelekea Dominika ya Misioni ambayo kwa mwaka huu itakuwa tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Katika novena hii tuna dhamira ya kuuisha umisionari tukikumbuka kauli mbiu umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili. Dhamira ya pili ni kusali rozari takatifu kwa lengo la kumwomba Mungu na kumshukuru kwa utume wa kanisa. Na tatu, kuombea uenezaji wa Injili. Katika novena hii tutakuwa na nia ya kila siku. Novena siku ya kwanza, kumwombea Baba Mtakatifu na viongozi wa kanisa. Tunasoma kutoka Mwinjili Mathayo sura ya 16 aya 13 hadi ya 20.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Hilo ndilo neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, katika sehemu hii ya Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anataka kujua kwa mitume wake kama wanamfahamu yeye na utume wake. Inavyoonekana, mitume wengi walishindwa kusema yeye ni nani, mpaka Mtume Petro aliposema yeye ni Kristo. Ndugu zangu tulio katika novena hii, je, sisi tunamfahamu kuwa Yesu ni nani? Mtume Petro alisema kuwa yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana yake yeye ni mwana wa Mungu ambaye atateswa katika maisha yake kwa ajili ya wokovu wetu. Hivyo basi, tunaomfuata Kristo tukubali kupitia mateso. Katika sehemu hii ya Injili pia Bwana wetu Yesu Kristo anamtaja Mtume Petro kuwa kiongozi wa kanisa. Hivyo baada ya Mtume Petro wanafuata mababa watakatifu ambao wanaliongoza kanisa kwa nyakati mbalimbali. Hao wote wamepewa mamlaka ya kufundisha na kufungua au kufunga lolote hapa duniani kwa niaba ya Mungu Mwenyezi. Inabidi tuwatii. Kwa pamoja tusali sala. Mungu Baba yetu, uliyechunga kanisa kuwatawala watu wako, mwangalie kwa wema wako mtumishi wako Baba Mtakatifu Francisco ambaye umemchagua awe mchungaji mkuu kuliongoza kanisa lako.
na
Tunaomba uendelee kumpatia baraka na neema zako ili awe na afya nzuri, maneno yake na mfano wa maisha yake uwaguse na kuwaongoza watu wote ambao umeweka chini yake. Tunawaombea pia maaskofu wetu, mapadri na mashemasi wetu, uwalinde na kuwaongoza wadumu katika imani ambayo wameahidi kuilinda. Uwalinde dhidi ya maoteo ya Shetani. Uwajalie neema za misaada wanayohitaji katika utume wao wa kulichunga kanisa walilokabidhiwa. Tunza mikono yao safi inayogusa mwili na damu yako kila siku, wasichafuliwe na malimwengu. Bariki matunda ya utume wao, ili baada ya maisha yao hapa duniani wapate wokovu. Nasi sote tuliokabidhiwa kwao tufuate wanayotufundisha katika maisha yetu, ili mwishoni sote tufikie kwa pamoja uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Umisionari kwa watu wote. Kuweka umisionari wa Yesu ndani kabisa ya moyo wa kanisa,